Swali la kwanza ambalo lilikuwa la lazima. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi katika kaunti ndogo ya Inuka. Umegundua kuwa vijana wengi wanalalamika kuhusu uhaba wa nafasi za kazi. Andika barua kwa mhariri wa gazeti la Mvule ukipendekeza njia mwafaka ambazo vijana wanaweza kutumia kujiimarisha kiuchumi. Hii ni insha ya barua rasmi. Vipengele vifuatavyo vizingatiwe. Muundo. Chini ya muundo tunakwenda kuzungumzia anwani na tarehe, utangulizi, mwili, hitimisho na kimalizio. Anwani na tarehe. Anwani ziwe mbili, ya mwandishi na mwandikiwa. Ya mwandikiwa tunamwandikia mhariri wa gazeti la Mvule. Tarehe iandikwe baada ya anwani ya mwandishi. Utangulizi. Kongowezi mtajo kwa mhariri. Kuhusu, yahusu, kiini cha barua kibainike hapa. Mwili. Hoja zijadiliwe hapa. Hoja zipangwe katika aya. Kila hoja ijadiliwe na kukamilika kwenye aya mahususi. Hitimisho. Mtahiniwa ahitimishe mawazo yake, maoni yake kuhusu njia mwafaka ambazo vijana wanaweza kujiimarisha kiuchumi yajitokeze. Kimalizio. Sahihi, jina na cheo cha mwandishi kibainishwe. Mtindo. Mtindo ni kipengele cha pili. Lugha sanifu ya Kiswahili itumiwe, tamathali za usemi na mbinu za kimtindo zitumiwe kwa uzingatifu, urasmi udumishwe. Tanbihi. Ikumbukwe kwamba barua hii bado haijachapishwa katika gazeti. Hivyo sharti iwe na anwani zote mbili. Mhariri ndiye anayehariri baadaye na kutoa mojawapo. Mtahiniwa akiandika anwani moja atakuwa amepungukiwa kimtindo. Kipengele kinachofuata ni maudhui. Hoja zijadiliwe hapa. Baadhi ya hoja ni kama vile vijana kuhimizwa kupata matunzo na maarifa ya kujiinua kiuchumi. Vijana kupewa mafunzo ya namna ya kudunduiza hela, pesa za kuanzisha biashara. Jamii kuanzisha mifuko ya mikopo inayowapa vijana fursa ya kukopa pesa za kujiendeleza, kuanzisha na kuimarisha miradi ya maendeleo. Jamii kuwapa vijana pembejeo au nyenzo au vivutio vya uwekezaji kama vile mbegu za kilimo, mikopo yenye riba nafuu na kadhalika. Vijana kuunda au kujiunga na vikundi vya kujiimarisha kiuchumi. Vijana kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa kujiimarisha kupitia kwa mafunzo kutoka kwa waliofanikiwa kiuchumi. Vijana kuanzisha miradi mbalimbali ya kujiinua kiuchumi kama vile kilimo, biashara, usanii na kadhalika. Vijana wenye talanta maalum kutafuta fursa ya kuzipalilia na kujichumia kupitia talanta hizo. Kutumia teknolojia kama vile ajira mtandaoni, kuwahimiza kutobagua kazi, serikali kuhimiza vijana katika kazi nyanjani, kupata au kutafuta kazi ughaibuni, kujiunga na ajira za kiufundi. Tanbihi. Mtahiniwa akiacha anwani zote mbili aondolewe alama 4 za sura. Asiyezingatia sura rasmi ya barua hii aondolewe alama 4 za sura pia. Yule ambaye atatoa malalamishi kuhusu uhaba wa kazi atakuwa amepotoka kimaudhui asije akazidi alama 5, yani da chanya. Kukiwa na anwani zote mbili na akose vipengele vingine viwili litakuwa kosa dogo la kimtindo, asiondolewe alama 4 za sura. Lazima tuwe na angalau alama 2 za kuleta sura ya barua. Anaweza kutumia barua pepe akiwasilisha ujumbe. Akikosa jina la gazeti la Mvule ni kosa dogo la kimtindo. Akizua kamati tofauti na aliyopewa. Akiandika sura ya insha nyingine kama vile kumbukumbu aondolewe alama 4 za sura. Akitoa mapendekezo kuhusu jinsi ya kukabiliana na uhaba wa nafasi za kazi atakuwa amejibu swali kikamilifu. Atakayeandika anwani mbili pekee na insha ikamilike pale apewe bakshishi alama 1. Swali la pili. Umetambua kwamba baadhi ya wanafunzi shuleni mwenu wanapuuza maadili yanayofaa kuzingatiwa wakati wa kula. Andika insha kuwaelimisha kuhusu maadili wanayopaswa kuzingatia wanapokula. Hii ni insha ya maelezo. Baadhi ya hoja ni Kuhakikisha kuwa wananawa mikono kabla ya kula, kutozungumza wakiwa na chakula kinywani, kutafuna chakula mdomo ukiwa umefungwa, kula chakula taratibu bila kuharakisha au kupapia, kutia kinywani chakula kinachotosha na ambacho hakiwezi kumsakama, kutafuna chakula kikasagika kabla ya kukimeza, kusafisha au kunadhifisha mahali pa mankuli, kuondoa vyombo vilivyotumika wakati wa kula, kupakua chakula ambacho ni shibe yako, kumaliza chakula kilichopakuliwa au kuhakikisha kwamba umemaliza chakula ulichopakua au kupakuliwa, kutumia lugha ya adabu kuomba kitu mezani, kwa mfano kutaka kupitishiwa chumvi, kuzingatia lugha ya tasfida, kuomba kabla ya kula, kutopeleka chakula bwenini au darasani, kutumia vyombo vifaavyo, kutoingia katika chumba cha mankuli na nguo za michezo au za kulalia, kutovuka foleni, kutotumia vyombo kwa pamoja kama vile vijiko, kutopenga pua wakati wa kula, kutupa mabaki panapofaa, kuomba kabla ya kula. Tanbihi: mtahiniwa aandike kuhusu maadili yanayostahili kuzingatiwa wakati wa kula. Njia ya kuwasilisha jibu isiwe kikwazo kama vile memo, hotuba, hakuna mtindo fulani mahususi wa kufuata. Kwa hivyo asiadhibiwe kisura. Mazingira ya shule yazingatiwe, asipofanya hivyo litakuwa kosa la kimtindo. Atakayeshughulikia mapungufu pekee, maadili yanayokiukwa bila kutoa suluhu ni alama 5, yani da chanya. Atakuwa amepungukiwa kimaudhui. Hajajibu swali kikamilifu, hivyo asipite alama 5. Tunga kisa kitakachodhihirisha maana ya methali ifuatayo. Kidole kimoja hakivunji chawa. Hii ni insha ya methali, kidole kimoja hakivunji chawa. Kisa kidhihirishe maana ifuatayo. Pasipo ushirikiano ni vigumu kufaulu. Watu wanaposhirikiana kufanya jambo hufanikiwa. Lazima mtu amshirikishe mtu mwingine ili kufaulu katika jambo ambalo hawezi kulifanikisha akiwa peke yake. Ruwaza zifuatazo zinaweza kujitokeza. Wanakijiji kushirikiana kujenga daraja lililosombwa na maji. Tatizo la mrundiko wa taka, wananchi wanaungana kuzoa taka hizo. Mitaro ya maji taka kuziba, watu wakashirikiana kuzibua. Tanbihi: kisa kionyeshe changamoto au tatizo fulani linalohitaji ushirikiano kulitatua. Wahusika wakishirikiana katika jambo na wakafaulu, atakuwa amejibu swali. Mhusika akikosa kushirikiana na wengine na akafeli, atakuwa amepungukiwa katika kujibu swali. Mhusika akikosa kushirikiana na wengine akajaribu jambo likamshinda, kisha akaomba ushirika kwa wengine na akafaulu, amejibu swali. Mhusika akikosa kushirikiana na wengine kufanya jambo na akafaulu, amepotoka. Akiteua methali kando na aliyopewa na aitungie kisa kisichoana na maana, atakuwa amejitungia swali. Akitoa mifano pekee bila kisa, amepotoka. Wakishirikiana kutenda maovu na wakafaulu, asipite alama 8. Jamii imeshirikiana kujikinga na wahalifu au maadui wakafaulu, amejibu swali. Ingawa methali ina pande mbili, aya au sentensi au kirai kinaweza kuonyesha upande wa pili. Tunga kisa kitakachomalizika kwa maneno yafuatayo. Kila ninapokumbuka kisa hicho, ninapata matumaini kwamba maisha yangu yanaweza kubadilika. Hii ni insha ya mdokezo wa kumalizia. Kila ninapokumbuka kisa hicho, ninapata matumaini kuwa maisha yangu yanaweza kubadilika. Insha hii inadokeza kwamba msimulizi ana kumbukumbu ya kisa alichowahi kusikiliza au kusoma au kushuhudia ambacho kinampa matumaini kwamba maisha yake yanaweza kubadilika. Kisa kionyeshe matumaini na pawepo na changamoto. Hali zifuatazo zinaweza kujitokeza. Mtu fulani akapitia hali ngumu, akajiinua na kuimarika maishani. Msimulizi anaamua kufuata mkondo kama huo wa maisha ili kuyaboresha maisha yake. Mtu anakumbuka hali ngumu aliyopitia hapo awali na kuibuka mshindi, hivyo kuitumia kujipa matumaini katika hali ngumu anayopitia. Tanbihi: kisa kioane na mdokezo wa kumalizia aliyopewa mtahiniwa.
Kisa kiwe kinajenga matumaini. Ikiwa hakuna matumaini, mtahiniwa hajajenga maudhui. Ikiwa ana kisa kisicholenga swali, hana mdokezo na hana maudhui, atakuwa amejitungia swali. Ikiwa mtahiniwa ana kisa kilicholenga mdokezo lakini hana mdokezo, amelijibu swali. Akiandika anwani ya methali na aandike kisa cha methali hiyo na kisa hakina mdokezo, amejitungia swali. Ikiwa ana kisa kinacholenga mdokezo na ameanza kwa mdokezo, amejibu swali. Anaweza kupachika mdokezo mahali popote pale katika kisa chake, atakuwa amejibu swali lakini amepotoka kosa la kimtindo, ondoa alama 3. Kisa kiwe na changamoto na matumaini. Wale ambao watazungumzia changamoto za mhusika mwingine kisha aseme kisa hicho kinampa matumaini bila kusema changamoto zake, atakuwa amejibu swali. Atakayeandika kisa kisicho na uhusiano na mdokezo lakini kimalizie kwa mdokezo, amepotoka. Kisa kisicho na maana asipite alama 8.